Ya Young Africans, lakini pia vile vile yuko Uchebe.
Wape maneno wameyataka.
Ngoja nikusikilizishe mawili matatu hapa kutoka kwao.
Sawa. Mimi niko njema kama unavyoona. Yanga ilipo bwana inaleta raha. Umeona pisikali kwanza vile
Peace kutoka Buza. Zingatia pesa.
Oya. Oya, unasikia? Leo unasikia Chioma na Hamisi Musa. Nataka tuambie, ukisikia zingatia engo. Ukisikia zingatia ndio hapa sasa mmefika kwenye engo. Umenielewa? Tunaambia sisi leo tunakuja kuambia kwamba waje washuhudie. Kama wewe ni mdau wa mpira, unayependa mpira, njoo shuhudia mpira ambao umeenda viwango.
Tulia.
Sisi tunavyozungumza mpira wa viwango tunafanya kwa vitendo. Leo hii kila mtu anatamani. Umenielewa? Kwa kila alichokifanya Pacome Zouzoua pale Rwanda na Lion Sport, kila mtu anatamani akione hapa Benjamin Mkapa. Wengi hakwenda wapi? Hakwenda nani Rwanda. Umenielewa? Anamevutiwa kuja kumuona. Mtu amenunua tiketi yake bila kulazimishwa. Hajapewa tiketi ya bure. Kuna watu walipewa tiketi ujue, ilikuwa fungulia mbwa ujue.
Sio kweli.
Kuna watu wameuza tiketi miezi mitatu ujue.
Sio kweli.
Mimi nakupa hayo. Kuna watu wameuza tiketi miezi mitatu.
Hapo nachangia, walikuwa na tiketi walizotukimbia mechi 8 aliyosepa ile. Wamekuja kuuza tiketi juzi.
Kwanza wale hawajasepa.
Walisepa.
Ngoja.
Sepa.
Ngoja.
Walisepa.
Wataacha ndala mwaka huu.
Waliacha ndala. Zingatia engo, zingatia engo, watu
Wataacha ndala.
Umesikia?
wameacha ndala.
Tetea hawakusepa.
Ngoja.
Wataacha ndala.
Au wenzako wale.
Ngoja tuambie. We.
Wewe unajua tafsiri ya neno alisepa?
Ngoja, onyesha hivi, onyesha.
Kwanza huyu nuksi kabariki gani?
Oya, sikiliza. So amesema wao wanaskani. Wao wanaskani.
Sisi tunaskani hapa.
Kwani sisi hii hatuskani?
Unaskani vipi?
Ngoja, skani hapa.
Ai, chukua simu yako.
Lete kamera.
Chukua simu yako skani hapa.
Skani hapa.
Skani.
Soma hapa inasomaje?
Walisepa.
Walisepa.
Sasa wakaacha nini?
Sasa hujaskani hapa.
Unaskani vipi?
Hujaskani wewe.
Wakaacha nini? Wakaacha ndala.
Ngoja, umepataje hayo maneno kama hujaskani?
Wakaacha ndala, wakaacha ndala.
Unaambia nisome.
Umesoma baada ya kuskani. Umesoma baada ya kuskani. Sisi tunawaambiaje? Umenielewa? Sisi ndo siku ambayo ni kilele cha mwananchi. Miaka 90. Umenielewa?
Elewa.
Hata miaka ya uhuru wa nchi yetu bado hajafikia umri wa Yanga. Unajua hiyo?
Elewa.
Unajua hiyo? Hata uhuru wa nchi yetu haujafikia. Haujafikia utawala wa Yanga. Uongo kweli? Yanga inaadhimisha miaka 90.
Kabisa.
Kwenye uhuru wa nchi tuna miaka mingapi? 60 na ngapi?
64.
64. Kwa hiyo Yanga ni baba lao. Na ndio Yanga ilipigania uhuru. Leo hii tunawaambia tunaenda kuwaonyesha dunia kwamba Tanzania tuna mpira safi, mpira wenye raha, mpira wenye burudani, mpira wenye ushindani. Leo hii naomba nikuulize mwandishi, waandishi wote wa Tanzania mkubali na wachambuzi wakubali.
Nategemea sana kubali vipi?
Wewe unamjua Dumbi?
Wewe unamjua Nabi Kamara?
Wewe unamjua?
Wewe unamjua Nabi Kamara?
Namjua vizuri.
Kamara.
Namjua. Namjua. Hivi ngoja kwanza.
Unabisha ulikuwepo?
Ngoja, ngoja. Mimi nataka nimwambie. Tumwambie.
Unabisha ulikuwepo?
Ulikuwepo au nabisha?
Ulikuwepo?
Tarehe 16 sio mbali jamani. Tusiandikie mate wakati wino upo. Tarehe 16 sio mbali. Kwa Mkapa hapa. Wasije wakasepa.
Umesikia? Ngoja.
Wewe unawaweza?
Wasije wakasepa.
Unasikia? Ngoja kwanza. Blaza, blaza.
Unapoizungumzia tarehe, ngoja nizungumze na Miss Booth. Unapoizungumzia tarehe 16, wao wana kiungo hatari anaitwa Nabi Kamara. Mimi nimemshuhudia kwa macho yangu.
Wewe umemshuhudia.
Anacheza namba 3, anacheza kiungo, anacheza fullback ya kulia. Mkimchoka zaidi anakuja kusimama kama namba 8. Ni vile tu Mwalimu Fadu atakuwa
Ngoja
Pia mimi usinifanye nikachi.
wanauliza wewe una nani?
Mimi na nani? Tukutane tarehe 16. Tulia.
Mashabiki wa Simba mnasikia huko?
Tukutane tarehe 16.
mimi wasiseme nina dharau.
Ndo ataelewa.
Wasiseme nina dharau. Yule Nabii Kamara tukimpeleka Yanga Queens hapati namba, aanze. Anaanza benchi.
Mashabiki wa Simba imefikia dharau sasa.
Mimi naambieni, chukua safu ya Simba unayoona ya moto, ipeleke Yanga Queens, wanaanza saba.
Ndio.
Lazima waanzie hesabu kwa sababu wale si wanawake.
Unabisha ulikuwepo?
Sikiliza, licha ya wanawake maana wachezaji wa Yanga Queens, wachezaji wa Yanga Queens wana good performance kuliko wachezaji wa Simba.
Anabisha anakataa ulikuwepo?
Umenielewa? Mimi leo ninavyozungumza, nani hivi, ngoja nikuulize swali.
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Hivi kuna wachezaji au mashabiki wakati wanatoka hapa Benjamin Mkapa juzi mliowahoji, kuna mshabiki aliyesema Simba amecheza mpira mzuri hapa? Nakuuliza. Walisema wamecheza mpira mzuri? Hawajafurahia. Timu yao haijawafurahisha. Umenielewa? Kama timu yao haijafurahisha, waje kwenye Yanga Day wa enjoy. Umenielewa?
Wafurahie soka. Yaani raha ya Yanga inakupa
Furaha yao imeisha siku ya Simba Day. Tukutane tarehe
tena tena hata
Wao
16.
umesikia, ngoja.
wamecheza kama mazombi, sisi tunacheza kama wananchi na nchi yetu. Wao si mazombi, wamekuja kizombi zombi. Sisi tunaingia kama wananchi na nchi yetu.
Wewe unaweza?
Unabisha ulikuwepo?
Wewe unaweza?
Kwa nini siwezi?
Wewe unaweza?
Kwa nini siwezi? Tukutane tarehe 16.
Tena wanachokisema unawasikia? Eti wanaume siku hizi mnaitwa Zuchu.
Nani?
Nyie wanaume mnaitwa Zuchu.
Baada ya kuitwa wao Aviola, wanataka tuanze kufananishana.
Nyie wewe mnaitwa Zuchu.
Wao Amanda, Amanda, Amanda.
Ngoja baada wao, ngoja sikiliza, ngoja.
Tunamtafuta Amanda tarehe 16.
Sikiliza. Unasikia, ngoja.
Tunampiga za kichwa.
Rahisi tu. Umesikia?
Wao washakula na miogo.
Blaza, ngoja twende taratibu. Twende taratibu, tunaenda kwenye point. Sisi wanatuita nani? Zuchu.
Zuchu.
Zuchu anafahamika na perform.
We Zuchu lakini.
Ngoja Aviola, ngoja Aviola wewe unamjua? Aviola unamjua?
Kabla tujaenda mbali.
Aviola unamjua?
We
Dada, we dada.
Aviola unamjua?
We bonge la dada.
Dada tujana dada. Dada.
Ipe hiyo, ipelekee moto. Ipelekee hapo hapo mjazo, hapo mjazo.
Jamani ya Viola, jamani ya Viola. Amependwa na Pacome. Ona nani? Ona nani? Tukutane tarehe 16.
Unajua hata tukienda kwa namba moja moja, sisi tukimtambulisha namba 2, wao wanamtambulisha nani?
Namba 2.
Sisi Yanga tukitambulisha mchezaji namba 2 Israel, tuseme namba 2 tumweke nani? Israel Mwenda. Sawa. Wao wanamtambulisha nani?
Yuko Baba Esther.
Nani?
Baba Esther.
Baba Esther amechoka. Gari linatoa moshi.
Shomari Kapombe amechoka.
Gari linatoa moshi.
Tarehe 16 sio mbali.
Baba Esther na wewe mkipasha mazoezi wiki, wanakuchukua wewe, wanamwacha Baba Esther. Mimi nawaambieni. Umenielewa?
Naweka ahadi.
Ah, twende
Tarehe 16 tukifungwa, katani vidole vyangu vikauzwe. Na Chioma.
Unasema?
Tarehe 16 tukifunga,
huko kote mbali hawafiki.
Tarehe 16?
vidole vyangu mkaviuze. Naita Chioma.
Tarehe 16?
Tukifungwa.
Na nani?
Siwajui na kina Viola, lakini hawezi kutufunga.
Wakate vidole vyako.
Naenda kuuza.
Sikia hadi.
Mimi nimesikia. Yaani unasikia? Umesikia? Blaza, sisi tumejipanga na tuko vizuri. Tumekuja kuonyesha soka ulimwengu ni namna gani tunavyozungumza mpira wa Tanzania, ni nani anatakiwa kupresent, sio? Sisi Yanga tumekuja kupresent mpira wa Afrika na mpira wa Tanzania kwa ujumla. Watanzania wanategemea na maombi yao na dua zao zipo upande wetu, kwamba Yanga ndio mliobaki kuwa watetezi wa mpira wa Tanzania. Sasa tusipofanya vizuri itakuwa ni aibu jingine. Wacha sisi tukaonyeshe burudani na watu wa enjoy.
Bwana, kwa kumalizia tu. Mnapokuwa mkielekea kwenye Yanga Day, hapa ni kusherehesha tu. Tuma salamu kwa mashabiki wa Simba. Nakuja Choma, una mudi sana wewe.
Sisi tunawaambia hivi, hapa sibadilishi, sipindishi neno wala jina sibadilishi, nalituma kama lilivyo. Wana Simba wote kaeni kwenye TV, gombanieni remote na watoto. Sisi wanaume tuko Lupaso tunapambana kutafuta alama tatu. Nasema hivi, Simba kaeni kwenye TV, gombanieni remote na watoto. Sisi Yanga tuko Lupaso kupambania alama tatu na kuweka heshima mpira Tanzania.
Bwana, shukrani sana. Miss Musa, karibu hapa kabla hujaondoka.
Asante.
Neno lolote kwa mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 16.
Kwanza niwakumbushe mai wetu tulimmisi sana. Yaani ligi zilivyoisha vile, mai wetu tumemisi sana. Asitegemee awamu hii ligi zikianza atakuwa nafasi ya pili, atakuwa nafasi ya nne kushuka chini.
Wewe mbona nampa cheo?
Ehe, yani nafasi ya nne kushuka chini. Ya kwanza Mwananchi, ya pili tunampa Azam, wa tatu Singida, wa nne Aviola. Tumemaliza.
Bwana Choma, nafasi yako ya mwisho nikupe labda. Unawaambia nini mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club?
Tukutane tarehe 16. Tukutane tarehe 16. Sitakuongea sana, mtanikausha koo.
Shukrani sana.
Asante.
Nimalize.